Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mtu mmoja aitwaye Mwita Warioba aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 hadi 40, mkazi wa Kiusu, Moshi mkoani Kilimanjaro, fundi seremala, amefariki dunia kwa kujiua mwenyewe kwa mashine ya kuchania mbao. Tukio hilo limetokea Juni 16, 2023 majira ya asubuhi huko mtaa wa Rau kwenye kiwanda cha kuchana mbao wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Inadaiwa kwamba Warioba Mwita alikuwa akifanya kazi katika karakana hiyo ya mbao ambapo alijiua, na inadaiwa kabla ya kujiua alikuwa amekwisha kusimamishwa na uongozi wa karakana hiyo kutokana na upotevu wa fedha ambazo alihisiwa kwamba yeye ndiye alizichukua fedha hizo. Mwita kabla ya kujiua, inadaiwa kwamba aliandika barua yenye maelezo ya kueleza sababu ya kujiua na kueleza kwamba amejiua yeye mwenyewe, na akisisitiza kwamba siku ya mazishi yake bosi wake huyo wa kiwanda hicho afike katika mazishi yake, la sivyo asipofika atakuwa akimtokea nyakati za usiku. Global TV tumewasiliana na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro aliyethibitisha kutokea kwa kifo cha Mwita Warioba.
Ndiyo, ni kweli, taarifa silikwambia ni kweli, lakini inachunguzwa.
Ndio.
Taarifa ni kweli, amejiua kwa kujichinja kwenye mashine ya kuchana mbao.
Ndio.
Amekwenda ameegesha kichwa pale na nini kwenye akapeleka shingo ili mashine amewasha tayari, akapeleka shingo pale ikamkata na kumrusha kule, koromeo likakatika.
Ndio. Ndio.
Lakini tunachunguza.
Okay.
Tunachunguza.
Sasa na inaeleza kwamba kuna barua aliiacha ambayo alieleza kwamba ameamua kujiua yeye mwenyewe kwa hiari. Ina ukweli hiyo?
Hiyo yote nimesema tuko ipo kwenye uchunguzi, tunachunguza. Taarifa kamili tutakupa baadaye, tunachunguza.
Kumbuka mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa kanda ya kaskazini KCMC kwa uchunguzi zaidi.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba the Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.